Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ni miongoni mwa wakuu wa nchi na serikali kutoka barani Afrika ambao wamealikwa na serikali ya Uchina kupitia kwa rais wake Xi Jinping kuanza ziara ya kikazi kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 6 Septemba mwaka 2024 ili kuweza kushiriki mkutano wa wakuu wa nchi na serikali katika jukwaa la ushirikiano kati ya Uchina na Afrika. Aidha, katika ziara hiyo wakuu wao wa nchi wanataraji kukutana kila mmoja kwa nafasi yake na mwenyeji wao Xi Jinping katika kujadili ajenda mbalimbali ambazo mwenyeji wao ameziweka katika meza mazungumzo. Tanzania kama yalivyo mataifa mengine barani Afrika yamekuwa na historia ndefu ya kiushirikiano na Uchina. Mathalani, Tanzania mwaka huu imetimiza miaka 60 ya ushirikiano na serikali ya China. Katika kuangaza nini maana ya ziara hii ya viongozi kutoka bara la Afrika kualikwa huko Uchina, kutoka ndaki ya Mtakatifu Agustino Bewa Kuu la Mwanza, nimepata nafasi ya kumwalika Daktari Ponsiano Mtui. Yeye ni mbobezi katika masuala ya uchumi na biashara. Takwenda kuzungumza naye kwa mapana juu ya jicho lake la kichumi juu ya ziara hii. Kwanza daktari, karibu sana katika mazungumzo yetu kwa siku ya kileo, na pengine wanaokutazama na kukusikiliza watakuwa na shauku ama pashawa la moyo kuweza kusikia kutoka kwako. Unaimulika vipi taarifa hii kutoka kwa rais wa China kuwaalika viongozi kutoka bara la Afrika kwenda kushiriki nao katika kikao huko Beijing? Na tumeona katika andiko lako ambalo umechapisha katika kurasa za mitandao ya kijamii ukionyesha juu ya dosari kadha juu ya kuitwa kwa viongozi hawa kutoka bara la Afrika.
Kwa maoni yangu kwa kweli hizi safari si China tu, sisi kama bara la Afrika limeshaitwa sana, limeitwa Marekani, tulienda kwenye mkutano inaitwa Marekani na bara la Afrika. Tumeitwa Norway, tumeenda, tuliitwa Uingereza. Kwa hiyo ni bara ambalo ukiangalia idadi yake, idadi ya watu kwanza inaizidi idadi ya China, na ni bara ambalo ni kubwa. Ukiacha tu idadi ya watu, ni bara lenye wakuu wa nchi 54 au zaidi hivi. Kwa hiyo kwa namna ambavyo bara hili linaitwa, yani unakuta bara zima viongozi wote wale wanaitwa na mtu mmoja. Mimi kwa maoni yangu si sawa, na si sawa viongozi wa nchi zote hizi kuitwa na mtu mmoja kirahisi hivyo. Na pengine kinachofanyika kule ni kwamba nchi hiyo inalitumia bara kunufaika kuliko bara lenyewe kunufaika na nchi ile. Kwa hiyo kwa maoni yangu ni mimi nadhani bara hili linachukuliwa kirahisi sana, na ni kama bara ambalo linatumiwa zaidi kunufaisha mabara mengine, kwa sababu unapoitwa huwezi kuwa na sauti. Unaitwa kwa jirani, unaenda unapewa chakula, unapewa malazi, unapewa kila kitu. Na kwa bahati mbaya ni kwamba bara linatumia gharama kubwa kusafirisha wakuu wa nchi kwenda kule. Kwa ukiitwa kama bara na nchi moja, kwa kweli mimi kwa maoni yangu si sawa na ni dharau.
Ndio.
Ingekuwa mfano rais wetu anaenda peke yake, wanaenda kufanya mkutano peke yake, au rais wa Kenya anaenda peke yake, hiyo lingeonekana kwamba ni jambo la msingi na nchi moja inaenda kujadiliana na nchi nyingine. Lakini kwa mtazamo wa bara, kwa maoni yangu, bara linapaswa lijitafakari upya.
Umesema bara lijitafakari upya. Tupitishe kwenye nadharia za kichumi, wapi zinagoma? Kwa mwingine anayekusikiliza atataka kusema ajue nini ambacho kinagomba kwenye eneo la nini wachumi, mnaposema kwamba kuliita bara zima kwenda kukutana na kiongozi mmoja hamkubaliani. Ni maeneo gani ya kichumi ambayo mnasema kwenye hili viongozi wetu wamepotoka, ilifaa wabaki hapa na pengine wangetumia mbinu nyingine kuweza kuwasiliana na wenzao kwa ulimwenguni?
Kwanza la kwanza kujiuliza ni kwamba tunakosa nini? Yaani tunakosa nini mpaka tuitwe kirahisi vile? Lazima tujiulize kama bara tunakosa nini mpaka tuitwe kirahisi rahisi hivyo. Hatuna watu, watu wapo, tunazidi China idadi kwa idadi. Haya, tunakosa rasilimali. Zaidi ya 30% ya rasilimali za kwenye ardhi ziko kwenye bara hili. Tunakosa nini? Mafuta. Zaidi ya 12% ya mafuta yanatoka kwenye bara hili, anaongelea kwenye dunia. Tunakosa nini kama bara? Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla, Je, hicho tunachokifuata kule ni kinini? Ni kiasi gani? Ahadi zote ambazo tumekuwa tukiahidiwa na Marekani, tumeahidiwa na China, tumeahidiwa na Uingereza, tumeahidiwa na Norway kwenye hii inayoitwa sijui forum ya nchi zile na Afrika. Ukiangalia ahadi zile, pesa zile zinazotolewa ukizigawa kwa tuna mabenki yetu ya ndani, tuna nchi zetu hizi. Tukikaa Addis Ababa, hicho ambacho tunakiitiwa kile kinapatikana pale. Sasa tunachokitafuta kule ni kitu gani? Tunaenda kule kutumiwa na kuuza rasilimali za bara, hakuna kingine. Kimsingi tunauza rasilimali za bara. Wazee wetu, waasisi wetu, ukifuatilia historia, walipambana kulinda rasilimali za bara, walizuia, walijinyima, walipigana. Lakini leo kirahisi tu tunazipeleka wenyewe, yaani wala hatupambani, tunapeleka tu rasilimali Marekani, tunazipeleka China, tunazipeleka Urusi, sisi wenyewe kwenda kuziuza. Kwa ni lazima tujitafakari, hatuna nini mpaka tuende kule. Ambacho hatuna katika bara hili, hatuna uongozi.
Umetumia neno kwamba hatuna uongozi. Afrika, tuchukulie mfano kama Tanzania. Unapozungumza reli ya Tazara unamzungumza Mchina, na nimekusikia katika hoja yako umegusia juu ya Afrika kukutana ndani ya Addis Ababa. Majengo yale yamejengwa na serikali ya Uchina. Viongozi hawa ambao na wasema wanahitajika wanapata wapi nguvu kama hata miundombinu ya msingi na yenyewe inategemea fedha kutoka nje ya bara la Afrika?
Kwa bahati mbaya tunarudi pale pale. Kwa bahati mbaya hata mikutano mingine huwa tuna viongozi wetu wanakutana, lakini huko huko wanakokutana wanakutana, ile mikutano inakuwa imefadhiliwa. Kwa hiyo hawawezi kutengeneza pesa wenyewe au kuchanga pesa wenyewe, wakaenda wakakutana na wakajadiliana. Kwa hiyo inafadhiliwa. Hiyo ni bahati mbaya sana. Lakini ukiangalia hata majengo yenyewe ukiyaongelea ya tunakokutania yamefadhiliwa. Lakini kwa kuwa yalifadhiliwa zamani, tulikuwa na mahusiano hayo, hatuwezi karne hii kuendelea na mahusiano yanayonyonya rasilimali ya vizazi vijavyo. Kwa sababu sisi tupo leo, tunapaswa tutafakari zaidi wajukuu, vitukuu na hawa wanaozaliwa sasa hivi kwa kasi hii wataishi wapi, watakula nini, maisha yao yatakuwaje? Hatuwezi kuendelea na mahusiano ya aina hii. Kwa lazima tubadilishe mahusiano. Mahusiano ya sasa hivi, dunia inaongelea economic diplomacy, dunia inaongelea uchumi wa kidiplomasia. Sasa hili bara linapaswa litafakari zaidi. Yale mahusiano ya kisiasa na nini hayapaswi kuendelea kwa maana yawe ni mahusiano pekee. Dunia imeondoka kwenye mahusiano ya kisiasa pekee, iko kwenye mahusiano ya kiuchumi. Na mahusiano ya kiuchumi hayamaanishi kunufaisha upande mmoja tu. Kama upande mwingine haunufaiki, mahusiano hayo hayana maana. Na kwa maana nyingine, kama lazima tuanze kutafakari, tunapoanza kutafakari mahusiano duniani, tunahusiana na China, tunanufaika nini? Tuna ubalozi China, kwa nini tuwe na ubalozi China? Lazima tufanye tathmini China tunataka nini, na balozi tutakayemtuma China lazima atuletee tunachokitaka. Kama hakipo China, hatuna sababu ya kuwa na uhusiano China. Na hicho ambacho tunakiongelea ni cha kiuchumi. Kila balozi iwe na manufaa ya kisiasa na manufaa ya kiuchumi. Kama hakuna manufaa ya kiuchumi, hatuna sababu ya kuwa na ubalozi kwenye nchi yeyote ile, iwe ya Ulaya, iwe ya Marekani, iwe ya Urusi na kwingine kokote. Kwani dunia imeondoka kule kwenye mahusiano reja reja, dunia iko kwenye mahusiano ya kiuchumi, na kama hawanufaiki kiuchumi hawana balozi kule. Sasa bara hili linapaswa lijitafakari.
Umegusia juu ya swala zima la diplomasia ya uchumi, na tusaidie kwenye eneo hili. Ipi ni njia sahihi, kumuita mmoja mmoja ama kuwakutanisha kwa pamoja? Ndicho ambacho kinagomba kwenu wachumi.
Kuitwa kwa pamoja ni kwanza, kama nilivyosema, hiyo kuitwa kwa pamoja bara zima, mnatumia, kila rais anatumia ndege yake anaenda China. Wewe chukulia kila rais anatumia ndege yake, mafuta peke yake, kabla hujaongelea ndege, mafuta peke yake kwa rais mmoja mmoja. Lakini crew ya rais, ndege hiyo itakuwa na watu waliojaa, ndege nyingi wataenda watu waliojaa, wafanya biashara nini. Hiyo ni pesa tupu. Hiyo pesa peke yake inazidi kile watakachoenda kuahidiwa kule.
Mimi kwa maoni yangu, kuitwa hivyo haifai.
Naam.
Huyo anayewaita alipaswa kuja Ethiopia, kwa sababu ni peke yake. Kama anahitaji bara la Afrika, atue Afrika, aweze kujadili na Afrika katika mazingira ya Afrika kwa umoja wetu wa Afrika. Na kama tunalazimika kwenda China, Afrika iwakilishwe na AU, waende wawakilishi wa AU.
Hapo
Ndio maana tuna umoja wa Afrika. Badala ya kusomba marais wote Afrika, tuwe na uwakilishi unaoenda kwenye nchi hiyo inayoiita Afrika.
umezungumzia juu ya swala zima la Kiafrika Afrika. Ipi ni nitumie neno modo nzuri ya kiuchumi ambayo itakwenda kuitoa Afrika kutoka kwenye madhila haya ambayo wachumi mnaona kwamba ni kudharaulika kwa bara la Afrika?
Hakuna namna. Cha msingi zaidi ni kwamba lazima tufanye mabadiliko kama bara, tuwe na mfumo wa uchumi unaofanana. Hii ya kuitwa mmoja mmoja kama nilivyosema ni dharau kimsingi, na tunaitwa mmoja, tunaitwa hivi kwa sababu hatujaungana, hatuna falsafa yoyote ya uchumi, tupo tupo tu. Wengine wanaishi kama wajamaa, wengine wanaishi kama mabepari, wengine hata hawajui wako wapi. Kwa hiyo wenzetu wenye mifumo ya uchumi iliyosimama ndio wana nguvu za kutuita sisi. Sasa kama bara tunapaswa tukae, tutulie pamoja, tufikiri sisi mfumo wetu wa uchumi ni upi, na mfumo pekee ambao tunaweza tukautumia ni mfumo ambao ni jumuishi, mfumo ambao unamshirikisha kila mtu ili kujenga watu wenye uchumi, watu mmoja mmoja wenye uchumi ambao na wenyewe wanaweza wakaweza kusimama wakalipa kodi ambazo zinajitosheleza kuendesha nchi zetu ili kuepuka hii aibu ya kuitwaitwa hivi.
Tunaifikiaje sasa hiyo modo ya kiuchumi ambayo umeifafanua hapo?
Kuifikia ni sisi kuamua, ni sisi kuamua na lazima tujifunze kwa wenzetu hawa wanaotuitaita hivi, tunapaswa kimsingi tujifunze kutoka kwao, alafu na sisi tuweze kutengeneza hizo modo za kiuchumi katika mazingira ya kwetu. Kwa mfano Tanzania, sisi kwa tangu 2016 tumekuwa tukishauri mfumo wa uchumi ambao ni jumuishi, na tumeshaandika sana, na mwezi huu kwenye tarehe 28 na 29 tutakaa tena kufanya rejea na kuweza kuhuisha andiko letu. Kwa mimi nadhani tunaweza tukaanza kidogo kidogo, lakini baada ya muda tuweze kufikia bara zima, lakini tutashindwa kufika kwa sababu hili bara linaongelea soko la pamoja la Afrika. Hamwezi kuwa na soko la pamoja la Afrika wala hamueleweki. Wengine na mabepari, huwezi kuchanganya mabepari na wajamaa kwenye soko moja, haipo hiyo. Kwa hiyo ni soko ambalo liko kwenye maneno na litaendelea kuwa kwenye maneno, na majamaa wanatuangalia, wanatutumia kwa dharau dharau hivi, kwa sababu tumegawanyika na hatuwezi kuungana kwa sababu falsafa zetu za kiuchumi ni tofauti kwa nchi moja kwenda nchi nyingine. Wenzetu wameshaungana. Ukienda Marekani wameungana, mabepari wanajulikana. Ukienda nchi zote za Ulaya zile zinatumia Nordic zote hizi za Scandinavia, Wajerumani wanatumia uchumi jumuishi, uchumi jamii ambao ni wa soko. Lakini ukienda kwa Warusi unajua walivyo, ukienda kwa Wachina unajua walivyo. Kwa kila nchi ina mfumo ambao inausimamia. Sasa Afrika ni bara pekee ambalo limesambaratika tu, ndio maana tunaitwa tu kirejareja na wote tunakimbia pamoja, tunaenda kule kwa sababu hatujaungana na hatuna falsafa inayotuunganisha.
Tukushukuru sana kwa kutupatia tathmini hii. Pengine kwa kumaliza, nini hoja muhimu ambayo wana wa Tanzania wanatakiwa kuimulika kwa wakati huo viongozi wao wakiwa wameitwa Uchina?
China kwa kiwango kikubwa ambacho tunakitarajia, kwa sababu Mheshimiwa Rais atakuwa ana mazungumzo na Mheshimiwa Rais wa China. Sehemu kubwa ambayo itajadiliwa ni Tanzania na Zambia, wataongelea TAZARA, watajadili hilo swala la TAZARA, lakini kuna mambo mengine ya miundombinu yameongelewa pale, kuna masuala ya amani, ulinzi na usalama. Kwa tunachotarajia katika baada ya huu mkutano mkubwa huu, ile mikutano midogo midogo ya rais mmoja mmoja ambaye sasa ndio maana yake ni nini? Ni kwamba tunaenda kwenye mkutano, lakini hawa majamani wajanja sana. Baada ya mkutano wa pamoja watawagawa mmoja mmoja hivi, kwa hiyo kila mmoja ataongea naye kwa namna yake. Kwa hiyo sio mkutano wa pamoja kivile, lakini kila mmoja ataongea naye kivyake vyake. Ile rule tunaita divide and rule ndicho kinachoenda kutumika China. Kwa sisi tunatarajia labda manufaa hayo, lakini nimesema kwa rais mmoja mmoja kama anaenda kule, kuna hiyo haina tatizo.
Lakini kuitwa jumla jumla hivi wakuu zaidi ya 54 wa bara, kwa kweli ni jambo ambalo halituvutii sana, na bara linapaswa lijitafakari upya.
Nikushukuru sana daktari kwa kuzungumza nasi hapa RadioSAUTFm Studio.
Nashukuru sana, niwatakie kila jema.
Asante.
Jema.
Asante.